Kwa hiyo kwanza tuombe radhi kwa ukuwai kama tutakuwa tumeenda kinyume na makubaliano ambayo tulisema kwamba tutaanza muda fulani, lakini kutokana kwamba siku zote kuna changamoto za hapa na pale, lakini naamini mazuri mmeyaona, ndio maana tumeweza kutofanya press kwa leo nje ya muda wetu kidogo, lakini madhali mmefika wote, tunawashukuru na tunawaambia karibuni sana. Labda kwa mara ya kwanza utajiuliza kwa nini leo Kumbuka yuko mbele, ndio mjue kwamba maisha yanageuka la kibidubidu, maisha yanapiga judo, maisha yanaenda mbio kama vile mwendo kasi ya Kimara gerezani. Unaona, kwa hiyo msishangae leo kwa mbele yenu, msita shida kujitambulisha. Kila mtu aliye kwenye uso wake anajua uso wa nani. Maarufu tu gwiji niko hapa ambaye sina mipaka sehemu yoyote, mimi ni kwangu. Lakini kwa mahusiano mazuri ambayo nimekuwa nayo na nafanya yao kazi vizuri Wanene Entertainment Limited, kwa sababu tunafanya vitu vizuri na unarudiaga siku zote ukimwona Kumbuka sehemu ujue ni sehemu ambayo haina mbambamba, sehemu ambayo ina ukamilifu, iko full package. Ndio maana unaweza kuniona hapa. Sehemu zingine mimi bwana zenye kande ambazo hazikolei nazi huwezi kunikuta. Ndio kauli mbiu yangu. Ukiona sehemu nimekutana mimi nimekuwa mbele unazungumza, usijue sehemu ambayo iko full package, sehemu ambayo ina ukweli, haina mambo ya ulagai ulagai, sehemu ambayo imejikamilisha. Mwanzo usinaona mkimvoingia tu umeona full office kweli. Unaingia na chumba kimoja kadu kalamangi. Ndio mkao umeumo, mnyana la umomo, mnyana mkao umeumo, kwa chooni. Lakini ukienda Wanene unaona hali halisi. Mnakula kiyoyozi wenzetu. Kwa sehemu nyingine sasa mnatoa hivi jasho kama mnakimbia jogi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha mno kwa kusema karibuni sana. Leo jina langu Kumbuka, karibu sana, lakini kwa niaba nzima ya Wanene tuna jambo letu. Na kama jambo letu leo tunasema kila mtu leo upendo anaupeleka kwa namna yake pekee. Kila mtu upendo anaupeleka vile ambavyo anakusudia kuupeleka. Lakini kabla sijaenda mbele lazima tujuane safu ambayo iko mbele. Kiheshima kabisa, wale ambao tumetoka kuitazama ngoma kali ambayo itaenda kuchanganya watu mji huu, ngoma ambayo itaenda kupeleka message za watu. Unajua kuna wanaume wengine tunaongea kama vile walimu wa mikopo, hatujui kubembeleza. Sasa naamini kwa hiki ambacho tumetoka kukiona itakuwa ni message sent imetusaidia sisi wengine wanaume wenye midomo kama sunguru kuweza kuwafikishia jinsi gani ya kumwendo mwanamke, jinsi gani ya kumbembeleza mwanamke, jinsi gani mwanamke unaweza kumweka nambari moja akajihisi. Unajua hawa umeumbiwa sisi, tukatae tukubali. Wanawake watoto wazuri piskali zimeumbiwa sisi. Sasa lazima mwenyewe ujue kujishape unapozungumza na mtoto wa kike. Sio unaongea ongea ovyo kama bila panga, unaongea ongea ovyo basi kama vile beti spika za skinde. Lazima ukae chini ufikirie kwamba huyu ni mwanamke. Mwanamke ana engo zake za kumshika, za kumzungumzia. Ndio yale tunaosema kwamba unaweza kuwa na gari yako kali, mjengo mkali, alafu unakuta mwamba mmoja kanyooka kama huyo jamaa hapo. Anakuchukulia goma lako. Ajiuliza demu anataka nini? Kumbe huenda hata kauli yako haiambatani naye. Kwa hiyo my love, naamini itakuwa message sent kwa sisi wanaume ambao tuko hapa wote. Ukitoka hapo tutaenda kupeleka ujumbe mzuri wa kuongea na mwanamke. Na mule MAPANCH umeelekeza mpaka jinsi gani mwanamke atakuwa kushikwa. So unamshika shika tu kama vile mbuyu. Unaona vizuri. Ukiona ile video unaona mwanamke jinsi gani atakuwa kushikwa. Unaona mwanamke ana sehemu zake za kumtouch. Kuna mwanamke sehemu ukimtouch ukiangalia my love, kuna yule dada video mule kwenye video kuna muda kama alipata kupata pumu ya ghafla kwa sababu kuna sehemu maalum ambazo zimewekwa kuweza kumshika. Kwa hiyo tuweze kuitambua, tutambuane hapa mbele kwa namna kipekee kabisa. Mimi naomba nimkaribishe Bwana Ashrafu. Bwana Ashrafu, karibu sana kutoka Wanene. Ndio mtu pekee ambaye mwenye ndevu zinaenda saluni kila wakati na zinatunzwa. Sio shida ya kuwa na ndevu zimekaa mbali mbali kama ndugu wa baba mmoja, ndevu zenye matunzo. Karibu Bwana Ashrafu kwa ajili ya kutambua kuu nzima ambayo tuko nayo hapa mbele.
Asante sana, karibuni sana. Mimi naitwa Ashraf Mswaki, nipo katika management hapa Wanene na ni filmmaker na pia ni head of video department in house hapa Wanene Entertainment. Karibuni sana leo kwenye press conference ya msanii wetu MAPANCH na project yake ambayo anawaletea. Ataiongelea zaidi, mimi ni kuwatambulisha tu. Pande hapo naweza tukaanza ni director mwenyewe alofanya maajabu yote kwenye video.
Yeah, kwanza namshukuru Mungu kwa kutupa uhai siku ya leo tumekutana tena. Nashukuru mamangu pia kwa kunizaa kipaji na babangu. Pia na washukuru kwa kuweza kuja na kuweza kunisikia hichi ambacho naweza kukiongea hapa. Asanteni sana, shukran sana. Nashukuru pia management yangu kuweza kunitengenezea kitu kikubwa kama hichi na kuweza kunikutanisha na watu ambao wanaweza kunisikiliza na vitu kama hivyo. So mi naitwa MAPANCH BMB aka Bomba Boy, natokea Wanene Entertainment.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kutambulisha ngoma yangu mpya inaitwa My Love, nimemshirikisha MARIOO. Nafikiri mnamfahamu MARIOO, ni msanii mzuri sana na anatabiriwa makubwa sana kwenye nchi yetu na ni msanii ambaye anategemea kabisa.
Ni mkubwa basi tuajitambui, ni mkubwa.
Yeah, na vitu kama hivyo. So naamini mtaenda kuenjoy mziki mzuri na mengi ya kuongea na nyie leo hapa. Ukizingatia mziki wetu unaenda mbali zaidi na wasanii wamekuwa wakikua kwenda kimataifa, na tumekuja hapa kuongea na nyie. I mean, hatuwezi kuwafikia wote, lakini kwa hichi tunachokifanya tunaweza kufikia robo ya ambao wanapenda mziki mzuri na vitu kama hivyo. Naileta kazi hii kwenye mikono yenu, naamini mtaipenda na mtaenda kuenjoy, na mkini support mimi ni kama mmesupport kitu chenu, kwa sababu mimi ni msanii kutoka hapa hapa Tanzania na tunatakiwa tupendane, tusupport vitu vizuri kama hivi ninavyovifanya, na vitu kama hivyo.
Makofi mengi basi jamani kwa MAPANCH. Unajua siri moja watu wenye rasta wanapenda kuzungumzaga sana, na hasa ikiwa ya kwako, sio ya kuungaunga. Unaona ukipata rasta ya kuunga unakuta akili ya mwenzako iko Manzese, mwenyewe unaishi Buguruni au Sinza, basi zile akili za mwenye rasta ndo zinakupelekesha pelekesha namna hii. Unaweza kushangaa unafanya vitu vingine ambavyo hata sivyo uhalisia vya kuvifanya, ila kwa kuwa rasta ulizokuwa nazo kichwani sio za kwako. Umezikuta tu zinauzwa sehemu 150,000 ukanunua bila kujua mwenye akili mwenyewe alikuwa anakopa sana madeni, mwenye akili alikuwa labda ana mambo ambayo anafanya ubabaifu, na wewe unakuwa mbabaifu ghafla tu kwa sababu umekutana na ubongo wako. Samahani ndugu yangu, unaona rasta zako unaziangalia vizuri. Lakini kwa sababu ya nafsi kubwa. MAPANCH, leo siku yako.
Yeah.
Leo ni siku yako na waandishi wa habari kuhusiana na management yako ya Wanene Entertainment, kwa sababu wameamini nguvu na uwezo mkubwa ulionao.
Yeah. Kabisa.
Mimi nilikuwa naongea na Ashrafu, namwambia Ashrafu, ukimtazama na ukimsikiliza huyu mtoto, tuache watu wajue MAPANCH sio msanii ambaye leo labda ndo mara kwanza anaachia ngoma.
Yeah. Yeah.
Hapana. Lakini ukimtazama hata style ya uimbaji wake, huwezi kumfananisha na mtu wa hapo. Kiukweli mimi niwaambie, kama kweli wewe unajua muziki, kama kweli unajua muziki, unajua entertainment, huwezi kufananisha na mtu keka bato na mtu hapo. Na ndio maana hata MARIOO kuna ngoma ngapi mtu unamshirikisha mtu mule ndani unaambiwa fulani kaua bwana, kamfunika mwenye ngoma mule ndani.
Yeah.
Ukiangalia My Love, MARIOO amepita njia zake. Unaona vizuri? MAPANCH amepita njia zake. Ukija kuweka sawa hii ile chemistry, bonge la kitu unaliona kwamba hawa watu wana kitu wanacho. Hata MARIOO sio msanii wa hapa kwa uimbaji wake. Basi tu ndio hivyo tena, waganga waganga wajui, tembea tembea na hapa wajui. Unaona? Lakini kitu kikubwa, ana uwezo mkubwa. Ndio maana hii ngoma niliposikia kwamba bwana My Love ameshirikishwa MARIOO, ni mtu ambaye anajua kutembea na kwenye mahusiano. Na kama mnavyojua MARIOO kwenye mahusiano kaa naye mbali. Anajua kuimbia hisia zake, unaona vizuri. Sasa huyu mtoto ukimwangalia vizuri MAPANCH, unajua kwamba mtoto wa mtu ambaye, na ndugu yangu nina wasiwasi. Yupo shemeji? Shemeji yupo?
Yeah, sure, yupo.
Yupo. Nina wasiwasi. Unajua waogope sana watu wenyewe wenye macho ya asili fulani vini kama vya paka. Ni hatari sana. Hatari sana. Kwa hiyo ni kitu gani mnachoona kwamba MARIOO pamoja na MAPANCH ameweza kutengeneza chemistry nzuri ya wimbo mzuri ambao kama My Love? Kwa hiyo mimi naamini hata nikisema hapa zishuke comment za watu ambao wametizama video, wamesikiza sound inavyotema. Unaona kuna wengine wanaimba msanii studio nini inakuwa beat liko juu, msanii yuko chini.
Beat iko juu.
Unakuta siku ya siku msanii anachoimba kinamezwa na beat.
Beat.
Lakini kwa nashauriana na Madam Lily pale anaambia umeona ipo sound ilivyotulia. Anasikika. R L ndio nini zinasikika.
Yeah.
Unaona vizuri. Kuna msanii mwingine utofauti na mkisikiza wimbo niwaambieni ndugu zangu waandishi wa habari. Mkiwa mnasikilizaga kwenye mapresi ya watu ngoma za watu, mjue tunakwenda tu, Kiswahili imekuwa lugha kubwa sana. Unaona hata mpaka nchi za watu international imekuwa sasa hivi Kiswahili. Watu wanajifunza Kiswahili kwenye nchi za watu. Angalieni sana R na L. Unaona vizuri kuna watu hapo usalama na usalama. Unaona vizuri eh? Muangaliege, lakini ukimsikiza huyu mtoto unajua anavotema zile. Wanavotema zile choo unasikia kwamba amezingatia zile herufi, amezingatia zile tafsiri zipo za Kiswahili vizuri, maneno yanasikika.
Yeah.
Na sikufichi bwana, mapenzi sasa hivi ndio yametuasili watu wengi.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe leo kuja kutugomboa sisi wanaume jinsi ya kuzungumza na watu kupitia hii My Love.
My Love, yeah.
Ninaamini wewe ukitoka hapa wote wapenzi wao wanaenda kuzungumza nao vitu vizuri.
Kabisa.